Taasisi ya Sayansi za Afya Bulongwa iliyopo wilayani Makete mkoani Njombe inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma katika chuo cha afya Bulongwa kwa kozi zifuatazo: utabibu wa afya kinywa na meno, yani clinical dentistry, clinical medicine, afisa utabibu, nursing and midwifery, uuguzi na ukunga. Sifa za mwombaji awe na ufaulu wa kuanzia alama D kwa masomo ya sayansi ambayo ni biology, chemistry na physics, na somo moja ambalo sio la dini. Chuo cha Afya Bulongwa ni wabobevu katika kozi zote kwa miaka mingi, na wanafunzi wetu huhitimu kwa ufaulu mkubwa. Tumetoa wanafunzi bora Tanzania nzima mara mbili mfululizo upande wa afya ya kinywa na meno, na tuna wakufunzi bora wa kutosha. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0784443253 au 0692420720. Karibu Bulongwa kwa elimu bora ya afya.
Sababu bunge tumepitisha azimio la mkataba ule tuliopitisha ni serikali sasa iendelee mazungumzo, kisha uje mkataba wa utekelezaji. Kwa hiyo anayesema Mama Samia na Waziri Mbarawa wameuza bandari, muongo, haijauzwa. Anayesema imekodishwa sijui miaka 100 na milele, uongo. Vipo vifungu, kwa mfano kifungu cha 5 kimetoa maelekezo na mkataba nipo nao na sisi tumo. Wanasheria sio watu wa upinzani. Chama cha Mapinduzi kina wasomi na wanajitambua. Mkataba huu umetengenezwa na wasomi mahiri na wabunge bungeni ndio tunawakilisha mamlaka ya nchi, inatoka kwa wananchi, lakini wanawakilishwa na wabunge, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulipitishwa kifungu kwa kifungu. Kifungu cha 5 kinasema mkataba huu utaendelea, lakini unaweza kuwa terminated, yani kusitishwa, lakini kama serikali ikiamua, lakini kama ndani ya miezi 12 haijaingiwa mkataba wowote, sasa wakazi zile, mkataba utakuwa umekwisha. Maana yake mkataba ulisainiwa tarehe mwezi wa 10 2022, tunahesabu miezi, na sisi wanawake tunamuomba Mheshimiwa Rais miezi hiyo isivuke, mikataba ikamilike, mwekezaji aje, iongeze pesa, bandari izalishe pesa nyingi. Mama Samia oye! Lakini kifungu 22 kimesema subsequent amendments, kimeruhusu pati zenye mkataba zina uwezo wa kufanya maboresho kwa mazingira waliojiwekea. Lakini kifungu 23(4 kimeruhusu kwamba pamoja na kwamba kimesema huwezi kuvunja mkataba kwa ghafla au serikali zikibadilika ukavunja mkataba, lakini kimeweka mazingira ya kwamba endapo kutatokea jambo lolote, migogoro, zile pande mbili, kampuni ya Dubai na mamlaka ya bandari ziende kwenye mausuluhishi. Kwa hiyo zimetajwa hatua mbalimbali za kusuluhisha. Sio kweli kwamba mkataba ule ulivyoingiwa hautasuluhishwa, hautavunjika, sio kweli. Lakini mkataba huu umetoa mamlaka kwamba ile mikataba midogo midogo ya utekelezaji iingiwe kwa kutumia sheria za ndani za nchi. Mama Samia oye! Lakini kifungu 14 kimesema serikali yetu inaweza ikataifisha kama kunatokea mazingira mbalimbali. Na yataja haya mazingira ili na vitaja hivi vifungu ili kuondoa mkanganyiko unaoendelea kwamba
Pole mama.
Wanging'ombe oye! Nataja hivi vifungu kuondoa mkanganyiko wa kusema kwamba huu mkataba ni mbaya, lakini kwa kuwa amepeleka mahakamani, sisi tunasubiria serikali, tunaiomba iendelee. Bunge lipo kwa mujibu wa katiba, ni wawakilishi wa wananchi, tumepitisha, tunajitambua, tunaona serikali jitihada zake. Haiwezekani Mheshimiwa Rais huyu Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanamke wa kwanza kujenga wadi za dharura nchini kufikia kiwango cha 101, haijapata kutokea. Rais wa kwanza kujenga madarasa 27,000 kwa mpigo haijapata kutokea. Rais wa kwanza kujenga wodi za ICU mpaka ngazi ya halmashauri kila mkoa zimepatikana, haijapata kutokea. Rais wa kwanza kutenga ruzuku ya mbolea bilioni 251, haijapata kutokea.
Nani kama Samia?
Na kuongeza bajeti ya kilimo mpaka bilioni 970 kutoka bilioni 254. Rais wa kwanza, nimesoma hapa, Wanging'ombe mmepata bilioni 4 kwenye TARURA. Rais wa kwanza kuongeza bajeti ya TARURA kutoka bilioni 254 mpaka bilioni 954, haijapata kutokea. Na sasa tunaona barabara zinafunguka. Zote hizi ni na dhamira ya kusema rais mwenye kutaka nchi yake iendelee. Tusikubali wabaguzi. Anavyoyafanya haya anafanya kwa sababu kuwa rais lazima uwe raia wa Tanzania kwa mujibu wa katiba. Na rais wetu licha ya kwamba anatoka upande wa pili wa muungano, ana sifa ya kuwa raia wa Tanzania, na katiba imempa mamlaka afanye shughuli zote za muungano na shughuli za Tanzania bara. Wapo wanaosema kwa nini hazijaingia bandari za Zanzibar. Nataka niwaambie kuna sheria mbili tofauti. Ipo sheria iliyotungwa 2004 Tanzania bara ya kusimamia bandari za Tanzania bara na maziwa yake. Ipo sheria iliyotungwa mwaka 97 na Baraza la Wawakilishi Zanzibar la kusimamia bandari za Zanzibar. Na hivi karibuni mwaka jana mapema, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeingia mkataba ya ujenzi wa bandari mpya Mangapwani. Imeingia mkataba wa mpiga dili huko Zanzibar. Sasa hivi mkataba huu kwa nini uhusishe bandari za Zanzibar wakati kazi zimefanyika na hatukusikia maneno yoyote? Tumwache rais, nataka tuwaambie wapinzani, tunajua wameishiwa, tunajua wameona ilani imetekelezeka, Mama Samia akamatiki.
Ndio. Hawana ujanja.
Wanawake tusimame imara kumuunga mkono Rais Samia.
Ndio.
Mkataba huu hauna changamoto yoyote ya kisheria. Masuala ya kodi yamesemwa yatatumia sheria za ndani ya nchi. Masuala ya vivutio kwa wawekezaji zipo sheria mbalimbali. Sisi kamati ya bajeti tumepitisha. Masuala ya watumishi na bandari ile, mwekezaji amepewa gati namba 0 1 2 3 4 5 6 7, magati na 7 tu. Amepewa bandari kavu ya Kwala, amepewa lete mifumo ya Isomani, amepewa endeleza watumishi, lakini gati namba 8 9 10 11 linabaki kuhudumiwa na mamlaka ya bandari Tanzania. Hata ukiwa na nyumba yako ukipangisha upande mmoja, upande mmoja ukakaa mwenyewe unauza. Ndio uuzaji huo? Ndio uuzaji mama zangu. Kwa hiyo nimalizie kwa kuwashukuru kwa kunisikiliza. Tuwe na imani. Rais anatafuta vyanzo vya kuongezea mapato, nchi yetu iwe na mapato ya kutosha, tupunguze ukopaji. Wenyewe mnaona tangu ameingia madarakani Rais Samia, miradi iliyoachwa na mtangulizi wake Dr. John Pombe Magufuli, ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa reli ya kisasa na mengineyo. Hakuna nchi Afrika Mashariki inayotekeleza miradi mikubwa ya kimkakati kwa mpigo kama Tanzania, na mwanamke huyu wa shoka anaendelea kuitekeleza. Huduma za jamii zinaendelea, maana yake hakuna kilichosimama. Mama Samia oye! Asanteni kwa kunisikiliza, ninawashukuru sana. Kazi iendelee.
Karibu mkoani Njombe kwa huduma za malazi. Karibu HM Hoteli yenye kila aina ya huduma zikiwemo chakula, malazi na parking ya magari. Ukiwa hapa HM Hoteli utapata huduma ya malazi kwa vyumba vya aina mbalimbali kwa bei tofauti, pamoja na huduma bora kutoka kwa wahudumu waliobobea kwa huduma za hoteli. HM Hoteli inapatikana Njombe mjini, eneo la stendi ya zamani. Unaweza kuweka oda ya vyumba au chakula kwa njia ya simu. Wasiliana nasi kwa simu namba 0739 36 97 83 Au simu namba 0767 72 81 49. Kwa huduma bora ya malazi na chakula, fika HM Hoteli.
Mwenyekiti aliyuye. Mwenyekiti aliyuye.